Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, karibu kuungana nasi katika vipindi vyetu kama kawa kama kawaida. Leo tuko pamoja na msanii wa gospel, aina mziki wa aina wa gospel ambayo tuko naye hapa, alikuwa kwenye conference, sema kitu kama hicho hivyo. Kwanza ningependa kujua nini faida aliyopata leo siku ya leo ya conference ya leo, na est-ce que réellement ni kawaida yake kufika katika conference kama hizi hapa. Kwanza ningependa kwanza nijue kwanza jina yake na vile vile ajitambulishe. Karibu.
Ndio. Naitwa Elisha Lutambo Victoire, ni msanii wa nyimbo za Injili, pia ni kiongozi wa kundi la Alpha Song Ministries.
Yeah.
Asante sana.
Safi sana. Tumekuona huku hapa hivi kwenye conference ambayo imefanyika siku ya leo hapa hivi. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na conference yenye ilifanyika siku ya leo?
Conference ya siku ya leo imekuwa ya kutuhusu sisi watumishi zaidi, ya kujua namna ambao tunaweza tukajishika katika society na vis-a-vis na watu wengine, na imekuwa ni jambo zuri la kutubariki, na ndio maana tumekuwa hapa na tumebarikiwa sana kulingana na jambo hili.
Okay. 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 Est-ce que kitu kingine tutapenda kujua kutokana na Alpha Song, kwa sasa vipi kazi zenu mnazifanya, mnafikia wapi?
Yeah.
Naona siku kidogo hamwachi kazi tofauti.
Ndio. Kazi za nyimbo kikweli hatuachii kwa sababu sisi tunaenda katika zile vitengo vyetu vinne, yani tunafanya gospel kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya nyimbo, tunafanya pia kuwasaidia mayatima vile vile pamoja na maintercession, yani maombi hivyo.
Ndio. Ah, okay. Ah, okay. Okay.
Sasa kwa hiyo wakati tulikuwa tunafanya injili na pamoja na hiyo kitengo ya kusaidia mayatima, lakini after tu kumaliza kurudi kwa shule kwa watoto yatima, kuwafanyia rentrée scolaire, tutakuwa tumerudia moja kwa moja katika kakati za nyimbo sasa bila shaka.
Okay. Okay. Elisha, wengi wanasema kama mziki wa gospel haulipi.
Ndio.
Nyinyi kwenu vipi?
Kwetu sisi naweza nikasema ya kwamba inalipa, lakini inalomba ku step, kusubiri nafasi ya etape par etape, yani kusubiri step, yani unaweza ukaanza leo, usitegemee kulipwa leo leo, unaendelea pole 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 pole.
Ah, okay. Okay. Yani etape par etape. Okay. Okay. Yeah. Okay.
Hata sisi kwa level ambao tumefika haijalipa sana, lakini inalipa.
Yeah.
Niseme hivyo.
Tumeona wasanii wengi ambao wanafanya aina ya gospel. Mziki huyu wa aina hii hapa wanafanya collaboration na watu tofauti tofauti, lakini kwenu tofauti, hatuoni hizo collaboration na wengine. Ni nini haswa? Labda ni kanuni zenu ambao mlijiwekea kusema kwamba sisi hatuwezi kufanya collaboration na watu wengine hivyo na hivyo, ama vipi?
Ndio. Kolabo sisi tunaziandaa.
Okay.
Ni kwamba tulikuwa tunakamilisha kwanza album zetu ambazo tunaona sisi ni bands.
Okay.
Kuna album ambayo tulikuwa tunafanya sisi band ili kupromote wengine waimbaji ndani ya band waweze kuonekana pia.
Okay.
Lakini collaboration tunaziandaa na artist kama Michel Adora Père, tuna collaboration ambayo tunaandaa pia collabo na ndugu John Kibwe ambazo zitakuwa hapa karibuni na wengine wengi, collabo zipo kabisa.
Okay. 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 Neno la mwisho kumalizia Elisha, mmekuwa mkifanya kazi zenu lakini no promotion hazifanyiki sana, hususan kwenye radio tofauti tofauti, kwenye TV online.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Shida inakuwa nini hasa?
Hiyo ilikuwa ni uzembe kidogo ambao ulikuwa unatokana na mtu ambaye alikuwa anasimamia, alikuwa amekwenda amesafiri.
Okay. Okay.
Lakini sasa tumeteua mwingine na najua kuanzia mwisho wa mwezi huu mambo yatakwenda sawa na tutafika deja na kuanza kutembea katika zile promotion za kwenye maredio tofauti tofauti na kwenye ma TV tofauti tofauti.
Yeah. Elisha, acha nikushukuru.
Asante, nakushukuru pia.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, niko pamoja na Elisha, mmoja kati ya waimbaji wa aina gospel, mmoja hatari sana. Hapa Uvira nikwambie hatari sana. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, nyuma kamera ni Excella Kashindi. Bila shaka asante.